Semeni.
Katibu, tuambie namna ambavyo mmeyapokea matokeo ya leo.
Super Msigwa, so super.
Simba wameondoka na pesa za mama, goli 2 mfukoni, alama 5 kwenye kundi.
Tumefurahi sana na Mheshimiwa Rais mara baada ya mchezo ametuma message akasema wapatie pesa yao hapo hapo, lakini muhimu amefurahi sana kwa matokeo haya. Lakini jambo muhimu zaidi kwetu sisi wanamichezo, na Mwalimu Julio yuko hapa, ni namna ambavyo Simba inacheza sasa na ubora wake, kwa sababu hii ni safari inaendelea. Ukiangalia tu mechi ya leo unakosea, ni lazima uiangalie timu kwa mechi ya leo na mechi zinazokuja. Sasa kama ambavyo niliwaambia kwenye mechi iliyopita ambayo wengi walikuwa wamevunjika moyo kwamba Simba hii ina matumaini makubwa, watu wakasema Msigwa unapiga debe kwa sababu unataka tu timu zifanye vizuri. Kweli nataka timu zifanye vizuri, lakini watu wanasahau mimi mchezaji. Mimi mchezaji niliona kitu ambacho mwalimu amekifanya kwa muda mfupi aliokaa na Simba, nikaona Simba hii ni tofauti na ile ambayo watu walikuwa wanalalamika. Simba iko tofauti, na mimi na uhakika kama leo Simba kwa Wydad wamepata bao 2, huyo anayekuja ama zake ama zetu, ama zake ama zetu. Hapa kama ni makapu yaje ya kutosha, na mimi siku hiyo nitakuja nimejishindilia, kwa sababu najua mzigo utakuwa unahitajika wa kutosha. Nawapongeza sana wachezaji wa Simba, nawapongeza viongozi, benchi la ufundi likiongozwa na mwalimu, nawapongeza na mashabiki wote wa Simba leo. Kile nilichowaomba mara ya mwisho kwamba waje uwanjani kuishangilia timu, wamekuja. Sasa mechi ijayo itakayofanyika Dar es Salaam waje zaidi, tujae huu uwanja. Jamani, serikali imejenga wa watu 62,000, mkija watu 20,000 hamuitendei haki serikali, mnaunyonya damu uwanja. Njoni mjae. Na Simba kwa kweli wapenzi wa Simba wako wengi, hawezi kushindwa kujaza uwanja, na sisi tunajua mara nyingi wamejaza. Kwa hivyo mimi nategemea mechi ijayo mchezaji namba 12 ambaye tutakuwa ndio sisi mashabiki tutajaa uwanja mzima, na hapa mtu anakufa saba hapa. Simba hii mtu anakuja kupigwa saba hapa. Mimi nawaambieni anakuja kupigwa mtu saba hapa.
Kocha benchi ameibadilisha.
Mwalimu ameibadilisha sana. Au mwalimu unasemaje? Maana leo na mwalimu yuko hapa.
Atatuambia.
Mimi siendi mbali sana na Super Msigwa kwa ile anachosema. Ni kweli kulikuwa na matokeo yanaonekana ya ovyo kwa Simba huko nyuma tulipotokea. Lakini toka mwalimu amekuja Simba imebadilika na unaweza kuona kabisa kwanza speed ambayo wanaenda nayo. Simba walikuwa hawachezi kwa speed, lakini ile combination na coordination ambayo Simba wanaonesha ni kwamba ni kuonesha kwamba mwalimu aliyekuja ameweza kuwatengeneza japo kwa muda mfupi, na kama atapata muda mrefu zaidi basi Simba itakuwa timu ya kutisha zaidi kuliko hivi ambavyo wamecheza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naungana na Super Msigwa, katibu wetu wa baraza, kwamba Simba imeimarika na kweli unaweza kuona. Ndugu zangu, hizi timu za Waarabu sio timu za mchezo. Lakini leo Simba kucheza na National Ahly mechi mbili kupata sare mbili hapa na goli moja kule kwao sio la mchezo. Lakini na kule tumefungwa goli moja na leo kushinda mbili ni jambo kubwa la kujivunia. Na naamini kabisa kama tutaendelea hivi basi Tanzania sasa tunarudi katika enzi za kina Edgar Chila Tenga, kina Jela Mtagwa, kina Adolf Richard. Tulikuwa tufungwe na Waarabu wala Kameruni, Nigeria, Zambia, tulikuwa tuko juu. Lakini katikati mambo yakabadilika. Lakini kwa uongozi thabiti niliowaambieni, naamini kabisa Tanzania tuko juu kuanzia Simba, Yanga, timu ya taifa na timu zetu zote za vijana mpaka za wanawake.
Watu walimkatia tamaa Onana. Tuzungumzie kuhusiana na Onana kidogo.
Onana nilishasema toka mwanzo. Onana kila mwalimu ana filosofi yake. Problem ya Onana ni kwamba yeye ni too much sluggish. Nimetumia neno la kitaalamu sana. Too much sluggish, mtu ambaye anajinufaisha yeye, yani anataka kucheza yeye mpira wa kwake yeye, sio wa mwalimu. Na mwalimu aliyopita labda alikuwa mkemei. Huyu aliyekuja amemkemea kwamba timu tunatakiwa tucheze kama timu. Simba sio Onana. Amebadilika, umeweza kuona vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo Onana sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, na ukitaka kuthibitisha hilo, Eto'o ndio aliyerecommend huyo mchezaji aje. Sasa Eto'o anaweza kuwa na akili za samaki.
Haiwezekani.
Basi hiyo ndio sawa sawa.
Haiwezekani.
Asanteni sana.